Katika vitu ambavyo vinakatisha tamaa ni kutokuzungumza mpira ambavyo ilipaswa tuzungumze mpira, lakini sasa hapa tunajadili vitu vingine ambavyo sio vitu vya kimpira. Tunaheshimu hiki ambacho kimetokea kwa maana ya tumepoteza mchezo kwa kufunga magoli 2-0. Inahitaji ujasiri mkubwa, inahitaji hekima kubwa kuzungumza maneno ambayo hayatoleta shida kwenye taasisi ya mpira wa miguu. Watu wameinvesti, hii ni ligi ambayo watu wanapambana kweli kweli, lakini sio hivi vitu ambavyo vinatokea. Sisi tumefunga goli la kimpira, goli la pili na mdogo wangu David Olomi, goli la mpira, hakuna mtu ambaye ana doubt. Lakini kuna vitu vimejitokeza huku kiwanjani kwenye mchezo wa leo havistahili hata kuvizungumza. Kwa kuendelea kulindia heshima mpira wetu wa miguu kwa watu ambao wanapambana, mimi binafsi naomba interview yangu iishie hapa, nisizungumze nikafikia kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kama kuna mtu ana swali lingine tafadhali nitalijibu, lakini kuzungumza hiki ambacho kimejitokeza hapa kwa kulinda image yangu mimi binafsi kwenye karia yangu na kila kitu, naomba nisitoe comment yoyote ambayo inahusiana na mchezo wa dakika 90 leo hapa.
Lakini msemaji, hakuna hata goli ambalo pengine mmefunga likakataliwa au nafasi ya wazi kiasi ambacho uone kwamba mlistahili labda kushinda au mmenyongewa.
Kwenye mpira wa miguu hicho ambacho nakizungumza kinakuja baada ya vitu fulani kuweza kufanyika. Goli ya ligi tu mtu akachukua mpira akaweka kwenye nyavu, goli linatengenezwa, ziko process zake za goli kuweza kupatikana. Kila jitihada ambayo ilikuwa inatakiwa kufanywa na wachezaji wangu kwenda kusababisha hicho ambacho nakiuliza kilikuwa hakiwezekani. Ndio maana nikakwambia kwa kulinda image yangu na mpira wa miguu, Azam wanapambana kila siku kuhakikisha ligi inaenda mbele, lakini kwa haya mazingira ambayo yanajitokeza hapa, tukiweka comment yetu itakuwa tuna unajisi mpira wa miguu. Kwa sisi kama club,
Sio kwamba Mashujaa wamewazidi kimbinu, hasa kuwadhibiti na ile mianya
bahati nzuri hii mechi ilikuwa iko live Azam TV, bahati nzuri. Kwa hiyo hiki ambacho nakizungumza mimi sio maoni yangu, sio mapenzi yangu, sio matakwa yangu. Kila mtu ambaye kaitizama hii mechi ameona mambo ambayo alikuwa anajitokeza. Achilia mbali hiyo sijui penalty ambayo imetokea, achilia mbali red card ambayo imetokea, achilia mbali mpira unatoka nje dakika moja ndio unarudi. Yote achilia mbali, lakini mwisho wa siku hii mechi imeonyeshwa Azam TV. Wahusika wote ambao walikuwa wanaitizama hii mechi wameona. Narudia, sihitaji kuweka comment yoyote kwenye mchezo wa leo dakika 90 ambazo zimejitokeza hapa kiwanjani.
Lakini kusema hivyo, huoni kama waheshimu wapinzani wenu?
Bahati nzuri labda wewe ndio umenifanyia interview leo kwa mara ya kwanza. Kwa watu ambao wananifahamu, miongoni mwa wasemaji ambao wanaheshimu mpira wa miguu, wanaheshimu wapinzani ni mimi. Na hata jana juzi wakati nazungumza kuelekea kwenye mchezo wa leo, niliwapa credit kwamba tunacheza na timu nzuri hasa wakiwa nyumbani. Nachozungumzia mimi ni mazingira ambayo yalikuwa yanajitokeza humu wakati mchezo unaendelea. Sisemi kwamba kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90 ninaweza kukibadilisha ama kinaweza nikakisema kwa kitu kingine. Kwa hiyo sihitaji kutoa comment kwenye hiki ambacho kimetokea. Sisi kama klabu tumepoteza mchezo wa leo, tutajipanga kwenye mchezo ambao unafuata.
Ili kuwa mwanafamilia.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.